Habari gani mtazamaji wetu wa Yegowasu TV, na hapa tupo leo katika viwanja hivi vya Saragana ambapo leo ni habari gani mtazamaji wetu wa Yegowasu TV, na hapa tupo leo katika viwanja hivi vya Saragana ambapo leo ni chama cha ACT Wazalendo ambapo leo hii wamefanya uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu 2025 tarehe 29 Oktoba, ambapo kama unavyoona hapa watu ni wengi, watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanasikiliza sera za mgombea ambaye ni si mwingine ni Esperance Magina Ng'alanga ambaye yuko hapa katika viwanja hivi, na hapa ametoka katika viwanja vya kule Masinono ambapo ameweza kufika katika viwanja hivyo na viwanja mbalimbali vingine ambapo kuzunguka na kupitia maeneo hayo kwa ajili ya kunadi sera ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu. Na kama unavyoona hapa watu ni wengi wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza, na wengi wakiwa wametoa maoni yao, wakiwa wanatoa mambo yao mengi kuhusiana na mgombea huyo, wakiwa wanatoa maoni yao kuelekea uchaguzi. Lakini hapa tutaendelea kuletea mengi yanayojiri hapa, na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Andika Yegowasu TV uweze kusubscribe channel yetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Masinono safi, Masinono juu. Ndugu zangu, wakubwa zangu, wazazi wangu, naomba niwasalimie shikamoni. Mama zangu shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Nawashukuru sana ndugu zangu kwa heshima kubwa, wazee wangu, wazazi wangu, kwa kuniheshimisha, kunipatia fimbo ya kwenda kumcharaza mzee. Na waahidi fimbo hii nitaitumia vizuri. Kazi yangu moja tu kumcharaza mzee, ndilo sharti mlionipa na kwenda kulifanyia kazi. Asanteni sana ndugu zangu wana Masinono. Nimeona ni busara kubwa nije niongee na ninyi. Nimekuja kwa uchungu mkubwa kutokana na changamoto zinazotukabili katika mazingira yetu. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Maji mmekuwa ni wimbo, imekuwa ni story. Anakuja hapa anaomba tena miaka 5 hata bila aibu. Hatuna maji sisi wenyewe, maji ya shida, mifugo yetu haipati maji. Leo anakuja anasema anaomba miaka 5. Kwa kuwa yeye anasema ni profesa na anatuona sisi hatujasoma, mimi nashauri tumwambie maprofesa wenzake ndo akampe kura. Tumechoka na story. Umeme umekuwa ni shida. Baadhi ya sehemu umeme umefika, sehemu nyingine bado. Alipewa wizara ya nishati, ninyi ni mashahidi, si ndio ndugu zanguni? Kwani alitendea haki? Si walimtumbua? Kama kule juu walimuona hafai kwa kumtumbua, maana yake hata hii miaka 5 ambaye anaiomba hatofanya jambo lolote. Ndugu zanguni, kwa umri ule hata tukimpa miaka 5 ni sawa na bure. Atakwenda kupumzika, atakwenda huko Dodoma, hataonekana tena. Sasa basi, napenda niwaeleze yafuatayo ndugu zangu. Kama mtanichagua tarehe 29 mwezi wa 10, na waahidi swala la maji, siku 90 maji yatakuwa yamefika Masinono. Nasema hivyo kwa sababu ninaamini serikali inatoa fedha, lakini mzee hana uwajibikaji. Kwani mliwahi kumsikia bungeni akiongea? Akiongea ni mara moja, anasema mimi ni profesa. Sasa hatuwezi kukaa na mtu mwenye majigambo ambaye hatetei maslahi ya wananchi jimboni, hatuwezi hata kidogo. Tuwe tayari kila mtu aguswe kwamba kwa nini nakwenda kupiga kura. Nakwenda kupiga kura kwa sababu nahitaji kiongozi atakayeweza kutatua changamoto zetu, si ndio ndugu zangu? Ndio inavyotakiwa.
Tunahitaji kiongozi anayefanya vikao na ninyi, hakai baraza la madiwani.
Ndugu zangu Wanasaragana, leo hii ni siku ile ambayo mlikuwa mnaisubiri kwa hamu. Kila wakati mlikuwa mnauliza huyo Magina, Magina yuko wapi? Magina leo sasa tunaye.
Hebu mbunge simama kidogo akuone. Naomba usimame na fimbo inyanyue juu, nyanyua juu hiyo fimbo.
Magina tumkabidhi jimbo, ugumu wa maisha ushakuwa wimbo.
Asante, asante. Ndugu zangu, hiyo fimbo mnaiona mbunge wetu amepewa na wazee wa Bugwema. Wamembariki, wamesema kuanzia leo sisi wazee tumekubali kijana wetu, wewe ndo mbunge wetu wa jimbo la Musoma Vijijini. Magina oye! Sisi wakazi wa Musoma Vijijini ndo wamiliki wa jimbo la Musoma Vijijini. Hakuna mtu aliyeandikiwa hati miliki kwamba yeye tu ndo anayefaa kuongoza jimbo hili. Na sisi kwenye uchaguzi huu hatuna itikadi za kisiasa. Wana CCM ni ndugu zetu, wana Chama cha Mapinduzi ni ndugu zetu. Diwani wetu ana uchumi mdogo, lakini ana uwezo wa kuongoza. Ndugu zangu, naombeni tukatae rushwa, tuepuke migogoro inayokuja, tumchague diwani wetu ambaye ni Ibrahim Mumwi awe diwani wa kata hii ya Nyambono. Ndugu zangu, wana Chadema, wana Kafu, wana CCM, sisi hatuna itikadi za kichama. Tunaombeni kura zenu zote kwa Aspenas Magina ambaye ndiye anaenda kuwa mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini.
Mkimchagua mwakilishi hodari na mahiri, mtetezi na msemaji mzuri bungeni kwa maslahi yenu, yote haya yanaweza yakafanyika kwa wakati. Lakini mkimchagua kiongozi mbovu ambaye hawezi kuongea bungeni, anakwenda kugonga makofi na kupiga na kusinzia, katiba hii aliyoisema ndugu yangu haiwezi kufanyiwa kazi hata siku moja. Onjeni ladha yangu na kwenda kutetea na kusimamia jambo hilo kama mtanipa dhamana. Ni kweli hata mimi kabla ya kuzaliwa lami haikuwepo. Kwenye ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, 2015 na 20 ilielekeza ile lami kutoka Musoma mpaka Busekera ijengwe, na ndiyo maana kile kijipande cha pale Suguti kiliwekwa. Sio kwamba fedha ikutoka, wachache walibeba wakaweka mfukoni, sio wakala. Sasa naombeni mnichague mimi ndugu zangu, nitasimama imara ndani ya miaka miwili, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua kama kweli fedha imetoka ama la, maana maneno yake hayatabiriki, hayaeleweki. Mara fedha imetoka, mara bado, mara juzi tena kaomba fedha kwa mama. Sasa naombeni nipate nafasi, mkinichagua niingie huko ndani nikachungulie, nije hapa niwaeleze ndugu zangu, ndani ya miaka miwili lami kutoka Musoma mpaka Busekera itakuwa imekamilika, au sio? Ndani ya miaka miwili lami kutoka Suguti mpaka Bunda itakuwa imekamilika. Serikali inazo fedha. Tuamue kwenda kuchagua kiongozi mahiri na hodari anayeweza kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu. Asante. Tuamue kila mmoja wetu, tusimpe kura.
Kwa jina naitwa Bituro Daudi, Bituro Daudi Sagumbi, mkaazi wa kitongoji cha Stooni, kijiji cha Saragana.
Kuna mikopo ya 10% pale halmashauri. Ndugu zangu, wananchi mmoja mmoja, si ndio ndugu zangu?
Ninampa 90% Aspenas Magina Ng'aranga.
Wamaina Barata angusha.
Ukiangalia tathmini ya watu hawa wamekuja kwa sababu ya kutaka kupata mageuzi.
Narudia, nawathibitishia kwamba sitawaangusha. Tuonje ladha ya mboga mpya.
Tunahitaji kupata kiongozi ambaye ni thabiti, ambaye anaweza akatutoa kwenye hali mbaya ya umaskini.
Tumechoka kula dagaa, tupate nyama sasa. Kwa umri ule tumekuwa tukiteseka kula dagaa, tupate nyama ndugu zanguni.
Na pia tunahitaji kumpata kiongozi ambaye ni Aspenas Magina Ng'aranga.
Baada ya kusema hayo ndugu zangu.
Wewe unaamini kwamba ambayo hajafanya Sospeter Muhongo, lakini Aspenas Magina Ng'aranga anaweza akafanya?
Mwenye swali kwa Mheshimiwa Magina Aspenas Ng'aranga. Mwenye swali,
Ninajua kabisa, ndio maana tunakuwa na matumaini. Ni kijana ambaye ameonyesha nia kwamba tukimpeleka bungeni anaweza akatutetea na kutuletea maendeleo tunayoyahitaji sisi wananchi.
yaani ukiuliza swali anasubiri swali, baada ya maswali kuisha atashuka. Naomba muulize maswali. Huyu akatai maswali hata awe 100.
Kwa niaba ya wanakijiji wengine ambao wako hapa, una lipi la kuambia kuelekea tarehe 29 Oktoba?
Basi njoo, njoo. Njoo wewe kijana. Mtu akinyosha mkono usizalau, mwache azungumze.
Kwa niaba ya wananchi wa Musoma, wa jimbo la Musoma Vijijini, ninasema kwamba
Basi zungumza. Uliza swali.
Mimi napenda nijitambulishe, mimi naitwa Ibrahim Ali Katimba.
tumuunge Aspenas Ng'aranga atuletee maendeleo 70% au 90.
Sina swali, ila tunamtia nguvu kwamba kijana anafaa
ya jimbo letu.
Ana sifa ya kuwa mbunge.
Shindwa kumwambia maana anawatukana, si ndio? Hakai baraza la madiwani, anasema hawajasoma.
Vipi leo hapa ameweza kuchukua na mgombea ubunge jimbo hili la Musoma Vijijini ambaye ni Esperance Ng'alanga ambaye yuko hapa na umeweza kusikiliza sera zake.
Sasa yeye aliyesoma kasaidia nini? Anatuletea mabati, si tutakula mabati ndugu zanguni? Analeta simenti, tutakula simenti? Lazima tuamue, kila mtu kwa nafasi yake aone kama kuna haja ya kumpa kura, lakini akigundua hajaleta maji, hajaleta umeme, hatuna hata kiwanda, barabara haina rami, na kwenye ilani ya CCM mwaka 2015 na 20 ilielekeza hii barabara ipewe rami kutoka Musoma mpaka Busekela.
Ni maoni yapi wewe ulionayo au una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mgombea huyu? Mabadiliko yapi ambayo pengine wewe ulitamani kwamba akiingia kwenye nafasi ya ubunge anakufanyia au anawafanyieni Wanasaragana na jimbo zima la Musoma Vijijini?
Mimi nakuja kuongeza na hii hapa mpaka Bunda kama mtanipa dhamana. Leo anakuja mbele yenu na umri ule, anataka miaka 5. Kama ameshindwa kufanya kazi miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, hii 5 anakwenda kufanya nini? Napenda sana niwathibitishie ndugu zanguni, jeshi la polisi wakati mwingine wanakosa hata mafuta ya kufanya doria usiku, si ndio? Mbunge yupo, mahusiano hana.
Mimi ni Zedekia Ntembo ambaye nilikuwa hapa katika viwanja hivi vya Saragana. Kutoka hapa nikushukuru sana na tuendelee kufuatilia chaneli yetu. Asante.